Hii ni miongoni mwa movie iliyoweka heshima duniani kwa watu wake kutumia akili mingi, kwanza kuanzia maandalizi yake mpaka movie yenyewe. Sasa unajua balaa lenyewe liko vipi? Kwanza ngoja nikuanzie hapa. Inafungua na kutuonesha mji wa Mumbai, na hapa anaonekanika mwamba mmoja anayefahamika kama Sani. Mwamba ana kinyago juu ya kichwa chake na alikuwa akiangaza macho yake. Ni kana kwamba jamaa alikuwa akimtafuta mtu fulani, na kando yake anaonekanika bidada mmoja anayefahamika kama Latika akiwa anabishana na mpenzi wake anayefahamika kama Monta. Basi huyu mwamba Sani ambaye hatukujua misheni yake ni ipi, akavalia kinyago chake kisha akamfuata mwanamume ambaye ametoka kuachana na mpenzi wake sasa hivi, akamwibia simu. Alafu jamaa akaelekea katika maeneo ya parking za magari, kisha akawasha gari moja kiwangu wangu sana tu, akaingia na ile simu. Na mwamba akatumia simu ya mpenzi wake na bidada Latika akampigia simu na kusema kwamba tumepata taarifa mbaya, kwani mwamba amepata ajali na amekimbizwa hospitali, simu yake niko nayo hapa. Kinamna fulani bidada akaona kwamba labda mwamba anataka warejeane, sasa ameamua kumpa simu mshikaji wake ili amprank, lakini baadaye akagundua kwamba huyu jamaa anazungumza kana kwamba yuko serious sana. Kisha huyu Sani akaendesha gari mpaka kwa bidada Latika, akampatia simu ya mwamba Manti na akasema kwamba jamaa amegongwa na gari hivi amewaishwa hospitali sasa hivi hapa. Na mwamba Sani akamwambia bidada ampatie lift amwaishe hapo hospitali, lakini bidada akafikiria we, mwisho wa siku akawa amekubali, akaingia ndani ya gari na moja kwa moja akawa anaelekea huko hospital. Lakini uelekeo ambao mwamba Sani alikuwa anaelekea, bidada akawa ameshtuka, mbona huu uelekeo sio wa hospitali ya wilaya, unanipeleka wapi huko? Kumbe mwamba anampeleka bidada katika maeneo tofauti kabisa. Alafu mshikaji akaongeza spidi ya gari, bidada Latika akagundua kwamba ameingia katika mtego mbaya, akataka kuruka katika gari, ila mwamba akamnyakua bidada na kumrudisha ndani, afu akampiga kinamna fulani, bidada akawa amekata moto. Na moja kwa moja mwamba akampeleka bidada katika majumba fulani ya kale, kisha ikasikika sauti ya mwangwi mkali sana. Baada ya hapo ukimya wa muda mrefu ukaonekana, lakini baada ya muda kidogo mapolisi pamoja na waandishi wa habari wakafika katika eneo la tukio na wakawa wanatoa ripoti. Basi akaonekana mama mmoja anayefahamika kama Shivani Roy. Huyu ni afisa mpelelezi ambaye anaogopwa sana hapa India, kwani akivalia njuga kesi basi haitoki salama. Mwanamama alikasirishwa sana na uwepo wa waandishi wa habari katika hilo eneo na akasema, mnaruhusuje waandishi wa habari wanajazana katika eneo la tukio? Mnawezaje kufanya upelelezi katika namna hiyo? Na aliambiwa kwamba Shakawati ndiye ambaye aliwapigia simu waandishi wa habari wafike eneo la tukio ili kutoa ripoti. Mwanamama akasema huyo Shakawati anatakiwa kuchukuliwa hatua kwa sababu hawezi akaendesha kazi kizembe namna hiyo. Basi mwanamama akafika eneo la tukio na akaona michirizi kana kwamba mtu alikuwa ameburuzwa katika hili eneo. Hasa mwamba mwenyewe Shakawati yuko hapa kando anamtazama tu mwanamama, anasema huyu mwanamama ana maigizo mengi sana. Kumbuka kwamba Shakawati amkubali kabisa huyu mwanamama kwa sababu hii kazi alikuwa amepewa yeye, lakini mwanamama ameambiwa pia aende akaichunguze. Mwanamama Shivani akasema muuaji anaonekana alikuwa anatumia mkono wa kushoto na alimvuta bidada mpaka kumleta katika hili eneo. Lakini Shakawati akasema hapa hakuna wa kumuhisi zaidi ya boyfriend wa bidada Latika kwa sababu hata simu yake inaonekana ilikopo mitaa hii. Lakini Shivani akasema Manti hawezi kuwa muuaji kwa sababu kwanza yeye hatumii mkono wa kushoto, muuaji ni mtu mwingine kabisa. Alafu Shakawati akaanza kusema na chenyecho kibedada kilizidi umalaya, kilikuwa kinavaa vinguo vifupi, wakati mwingi kinaenda kwenye madisko nyakati za usiku, majara kama hayo kukapata ni kawaida tu. Shivani akamshikiliza Shakawati akasema kwamba oya, embu angalia kazi yako inasema ufanye nini, sio kuangalia tabia ya mtu alikuwa anafanya kitu gani, sawa? Basi uchunguzi juu ya mwili wa Latika, yani Latika's postmortem ikawa inafanyika na Shivani akatimba eneo la tukio. Daktari akaanza kusema kwamba inaonekana huyu kwanza alivishwa madawa ya kulevya ili kuweza kupoteza fahamu, alafu pili alikuja kupigwa sana. Na daktari anasema kitu kingine ambacho tumekuja kukigundua ni kama huyu mtu alikuwa anamshika bidada maziwa na kuna maeneo ni kama alikuwa amemuingilia hivi. Da, afande Shivani alipoyasikia haya mpaka akakosa pawa, akajikuta anafuta tu machozi, mwenzake akawa ameondoka kwa hasira. Basi mkuu wake na mwanamama Shivani akaagiza kwamba upelelezi ufanyike ili kuweza kujua muuaji ni nani. Mwanamama Shivani operesheni yake akaanza kwa ndugu wote waliokuwa jirani na Latika, akaanza kuwauliza Latika alikuwa ni mtu wa namna gani. Wakaanza kueleza kwamba Latika alikuwa ni mtoto mpole sana. Baada ya maisha yake ya chuo alikuwa anapenda sana kwenda kumsaidia babake katika department ya madawa. Baada ya hapo anarudi nyumbani. Hasa tukirudi huku kwa mwamba Hasani, anaoneshwa akiwa anamnyenyekea mwamba mmoja anayefahamika kama Pandit G. Inaonekana huyu Pandit G alikuwa anamjua Sani kutokea katika mji mwingine kabisa, na Sani alikuwa anatumiwa na wanasiasa kubwa kuwaondoa maadui zao katika namna yeyote ile. Sasa yeye jamaa akaamua kumfuata huko Sani na kumleta huko. Alafu Pandit G akampatia picha ya mtu mwingine kabisa, akasema huyu bana ni mwandishi wa habari, ana kimbelembele sana, nataka udili naye. Na lakini wakati huo huo taarifa katika vyombo vya habari ilikuwa ikitangaza juu ya tukio hilo la kutisha lililoweza kufanyika, na Mwamba Sani alikuwa akimtazama huyu bidada ambaye alikuwa anatangaza tangazo hilo, bidada Shivani. Na bidada alikuwa anazungumza kwa ujasiri kabisa akisema kwamba nitamleta mtumiwa mimi mwenyewe na nitamlamba vibao mbele ya vyombo vya habari hapa hapa mkiwa mnaniona. Hasa bidada alipomaliza tu kuhutubia kwenye vyombo vya habari akapokea ujumbe, acha kamdomo kamdomo. Kumfuatilia mtu aliyekuwa ametuma ujumbe ule, anagundua kwamba hayupo, kwa sababu hata aliyeleta ujumbe mwenyewe haelewi, alikabidhiwa tu akaambiwa ingiza ujumbe hapo polisi. Hasa matukio ya mapolisi kuwakamata vijana ovyo ovyo wale ambao wanahisiwa wana mahusiano kidogo na mabinti yalikuwa yameongezeka sana katika mitaa, jambo ambalo likawa linamkera huyu Sani. Na Mwamba Sani anaamini jambo moja tu, kwamba mwanamke anapaswa kukaa nyumbani, kumtii mumewe na kumheshimu na sio kuingilia majukumu mazito kama haya. Hatoweza huyu mwanamke kumkamata hata mara moja. Alafu kesho yake bidada Shivani alikuwa ameagiza watu walete furniture nyumbani kwake. Sasa naye Mwamba akawa ameungana na hao waleta furniture, wakaleta furniture hapa ndani, akaingia mpaka chumbani kwa bidada Shivani na akalala katika kitanda chake. Sasa bidada Shivani wakati anarudi nyumbani kwake ndio anakuja kugundua kwamba kioo chake kilikuwa kimeandikwa maneno mengi sana kwa kutumia lipstick nyekundu. Hapo ndio bidada akawa ameshtuka kwamba yuko na adui yake jirani zaidi. Hasa Mwamba bado akawa anaendelea na mtindo wake wa kumpeleleza yule afande kila hatua ambayo anaipiga nje kidogo ya kituo cha polisi, lakini Pandit G akampigia na kumwambia kwamba acha mambo yako ya ajabu, fanya kazi niliyokutuma ya kumsawanisha huyo mwandishi wa habari. Na mpaka kufikia hapa Sani ndio akawa amegundua kwamba kila anakoelekea ni kama anachunguzwa, kwa sababu huyu jamaa amejuaje kama yuko kumchunguza huyo afande? Basi Sani akasema, mzee, mambo yasiwe mengi, fanya andaa gari haraka sana, mishale ya jioni kazi yako itakuwa imekwisha. Na baada tu ya ile simu, Sani akamwona kijana mmoja hivi muuza chai anafahamika kama Pravin, na akahitaji kuweza kufanya naye kazi moja. Basi Mwamba akawa amekubali kwa sababu alipewa pesa mingi. Lakini mitaa hiyo hiyo anaonekanika mwamba mmoja anayefahamika kama Kamal, na kando yake kuna bidada alikuwa anapita akiwa amevaa mavazi ambayo alikuwa ameibiwa katika chumba cha bidada Shivani siku ya jana tu. Na huyu bidada akajifanya kana kwamba amejigonga kidogo mbele ya gari ya mwamba Kamal, kisha Kamal akamchukua akampeleka nyumbani kwake. Alafu Kamal akiwa yuko na huyu mwanamke akawa anamletea maji ya kunywa, lakini pia yule mtu wa chai akawa anampigia mke wa Kamali na kumwambia kwamba mumeo yuko na mwanamke ndani. Na kumbe mwamba alikuwa ni Sani. Akaenda akamfunga Kamal mikono yake na kumwambia ampigie simu mke wake amwambie kwamba ametekwa na anahitaji mke wake afuate kila ambacho ataambiwa na huyo mtu muuza chai. Na akamfanya mwamba ajirekodi video akisema kwamba nimeamua kujiua baada ya kugundua kwamba mke wangu anatembea na mwanaume mwingine. Sasa mke wake bana akawa ameambatana na yule mwanaume muuza chai. Si unajua tena mke ameambiwa afuate kila ambacho ataambiwa na huyo muuza chai. Kwa hiyo hawa watajifanya kana kwamba wanadeti, na wakawa wameelekea umbali mrefu sana mpaka katika maeneo fulani vya kingo za mito. Baada ya hapo yule mwanamke akaingizwa ndani ya gari. Sasa huyu Pravin muuza chai aliambiwa kwamba ataminya tu remote ambayo alikuwa haelewi hata ina kazi gani. Baada ya kuminya ile remote, ile gari kalipuka. Kwa hiyo mtaalamu wetu Pravin ameacha kazi ya kuuza chai, amejikuta anaingia katika kazi ya mauaji, hata elewi mauaji yenyewe anayafanyaje yani. Tukirudi huku nyumbani kwa mwamba ambaye ameandaa video kwamba amejiua kwa sababu mke wake alikuwa anachepuka, jamaa ndo kakalishwa kitako. Na baadaye Son akaweza kumuua Kamal. Baada ya hapo wapolisi wanakuja wanagundua kwamba mwamba alikuwa amejinyonga, na katika simu yake wanagundua kuna video ambayo inasema nimeamua kujiua kwa sababu mke wangu alikuwa anachepuka na mwanaume mwingine. Hasa bidada Shivani alipofika eneo la tukio akashangaa kuona kwamba nguo yake ambayo ilikuwa imeibiwa siku ya jana ndio imetumika kufanya mauaji siku ya leo. Akaanza kuwaza, huyu muuaji bado anaendelea kucheza na mimi. Na mwamba Sani sijui alimfanya nini yule muuza chai, lakini hapa anaonekana yeye ndo analimiliki lile banda la muuza chai na anafanya kazi jirani kabisa na kituo cha polisi. Wakati huo anaingia ndani ya kituo cha polisi kwenda kuwahudumia maafande. Hasa akawa anamsikia Shakawati akimsema bidada Shivani kwamba bidada anajipendekeza sana yule, anajifanya mpelelezi lakini hakuna kitu. Lakini wakati huo mwanamama Shivani akawa anatembelea lile eneo la Latika, lakini pia akawa anatembelea katika eneo ambapo gari ilikuwa imelipuka. Alianza kuuliza wenyeji wa lile eneo kwamba jamani, mlimonapo mtu yote anafanya tukio, lakini watu wakasema hapana, hatukuweza kuona mtu yeyote. Hasa alipokuwa anataka tu kuondoka, mwamba mmoja anayefahamika kama Rahanya akahitaji kuongea na huyu afande. Akasema siku moja kabla tuliweza kuona kuna gari ilikuwa imepaki hapo siku ya jana, lakini hiyo gari hata hatukuelewa ilikuwa inafanya nini. Na mwamba kumbuka, ameshajenga ujirani mkubwa sana kati yake na maafande. Kila wakati si anakuja kuleta chai hapa, kwa anasikia mpaka mipango yao yote inavyoenda. Na jamaa anaigiza kana kwamba hawezi kuongea, yani yeye ni mtu ambaye Anaweza kusikia lakini kuongea hawezi. Hasa bidada akawa anasema nimeweza kuikuta inhaler eneo la tukio. Hii inamaanisha kwamba muuaji ana tatizo la pumu, yani ni mtu ambaye anadumiaga hizi dawa kuweza kujituliza hali yake. Hasa haka katoto Karahanya inaonekana kuna baadhi ya vitu kalikuwa kameweza kuviona eneo la tukio. Sasa kameletwa hapa kituo cha polisi lengo kuweza kuhojiwa. Sasa wakati huo kuna maziwa yalikuwa yameletwa na Rahanya akawa amekunywa yale maziwa. Kwa bahati mbaya tumbo lake likaanza kumuuma. Na ile katoto kameingia tu katika maeneo ya bafu, kumbe mwamba Sani alikuwepo katika mitaa hiyo, akakapiga pumzi kale katoto kakaa kamepoteza maisha. Hasa afande anashtuka kwamba huyu mtoto mbona amekaa sana huko toilet muda mrefu. Wakati huo mwamba ameshamfunga mtoto kwenye boksi na anamtupa nje ya dirisha, alafu mwamba naye akachomokea huko kwa dirishani. Afande ndo anaenda sasa pale mlangoni ili kwenda kumwangalia mtoto, ndo anagundua kwamba aisei, kitambo kirefu mtoto aishakuwa amekata moto. Na ndani ya sekunde hizo hizo bidada Shiwani akaonekana akiwa anafoka na wafokea maafande, unamwachaje mtoto peke yake kule ndani alafu unakaa nje, alafu dakika chache tu unakuta mtoto hayupo, maana yake haukuwa makini. Na mwamba Sani amekaa tu anawatazama, yani kitambo kirefu mwamba alisharudi katika eneo lake na yuko kuendelea kuandaa chai. Alafu jamaa alivyomkatili akaenda kuiba mpaka ule mwili wa kale katoto Kalahanya. Alafu baada ya hapo akampigia mkuu wa kituo cha polisi na kusema kwamba nimeweza kuona mwili wa huyo mtoto anayefahamika Rahanya. Na hii simu alikuwa amempigia Shakawati na akamwambia kwamba huo mwili nimeweza kuona. Sasa unajua tena Shakawati anapenda sifa baada ya kugundua kwamba Shivani anapokea madili mengi. Na wakati huo kwa bahati mbaya sana alikuwa ameanza kumrekodi kabidada fulani hivi kazuri kweli, lakini kwa bahati mbaya kale kabidada kakaweza kushtukia kwamba mwamba alikuwa anamrekodi, kakamlamba kibao. Hasa kama kawaida ya Shakawati, kila anapopata taarifa yeyote ile huwa anapenda sana kukimbilia kwa waandishi wa habari ili waweze kumuona kwamba ni afande bora. Mwisho wa siku amewaita waandishi wa habari, anasema kwamba ninaweza nikaupata huo mwili wa huyo kijana. Na taarifa zilitapakaa sana kwamba mtoto ameweza kufia ndani ya kituo cha polisi. Si unajua tena, ili tu bidada aweze kudhalilika kwamba afanye kazi yake vizuri. Na ile anafika tu katika eneo la hospitali ambapo anakwenda kumfanyia uchunguzi huyo mtoto aliyeweza kufariki, analaumiwa na waandishi wa habari wakisema kwamba umeruhusuje mtu aweze kufanya mauaji ndani ya kituo chako cha polisi? Hiyo inaonyesha kwamba wewe sio afande mzuri. Ameingia ndani ya hospitali anakuta wazazi wa mtoto yule wanalalamika sana na kusema kwamba umeruhusuje mtoto wetu aweze kuuliwa wakati ulituhakikishia usalama wake. Na bidada akawa ameitwa na mkuu wake wa kazi akisema kwamba tunakuhamisha kituo kutokana na skendo yako kuwa kubwa sana kwenye vyombo vya habari. Lakini bidada akasema siku mbili kabla ya mimi kuhamishwa na waahidi kwamba nitamkamata huyo muuaji. Kwanza hatua ya kwanza, bidada akasema tunatakiwa tupate inhaler hii ilikuwa inauzwa katika duka gani, na katika hilo duka tutapata tu ni nani alikuwa amenunua na tutajua ni nani ambaye alikuwa anaitumia. Huku upande wa pili mwamba Sani anamind sana yule msichana ambaye siku ya jana alimlamba kibao, anamfuatilia katika kila hatua. Lakini pia akawa anachunguza taarifa za mwamba Kamal kwamba alikuwa ni mwandishi wa habari nguli sana ambaye alikuwa anaandika habari za wanasiasa wengi. Hasa wanahisi kwamba huenda muuaji anafahamiana na baadhi ya wanasiasa wakubwa ndani ya nchi. Na maafande wenzake wakasema kwa nini usimtafute Shakawati ambaye ana uzoefu wa kufanya misheni kali kama hizo pia, kwa sababu ana miaka kama 18 kwenye kazi kama hizo. Hasa kiuhalisia Shivani hamkubali sana huyu Shakawati kwa sababu Shakawati anapenda sana sifa na kujitangaza kwenye vyombo vya habari. Basi bidada hivyo hivyo kinyonge akamtafuta Shakawati na akaomba washirikiane, kwani bidada atakapokuwa amepata tuzo ya ushindi wa kuweza kukamata huyo muuaji, basi hata huyu mwamba atapokea hizo tuzo pia. Basi wakaanza kufanya kazi na mtu wa kwanza wakaanza kumfanyia mahojiano, lakini mwamba akasema hawezi kutoa taarifa yoyote ile mpaka ajue atakwenda kufaidika na nini. Na mwamba akaambiwa tutakupatia milioni 1 na sio tutakupatia, tunakupatia sasa hivi. Pale pale akampigia mtu wa M-Pesa na haraka sana akamfanyia muamala, mwamba akapokea muamala wa milioni 1 pale pale. Mshikaji akaanza kusema kifo cha Kamal kimesababishwa na mwamba mmoja anafahamika kama Benaor ambaye pia ni mwanasiasa. Sasa akaambiwa kwamba ukiweza kumpata huyo mtu basi utaweza kujua kifo cha huyo mwamba Kamal kimetokeaje. Lakini je, hii ni taarifa ya kweli ama si kweli? Basi wakamkamata chawa wa yule mwanasiasa, walimpiga sana, piga vibaya mno. Mwisho wa siku mwamba akakiri wazi kwamba mtu anayefanyaga mauaji anafahamika kama Sani. Haraka sana polisi wakatimba eneo alilokuwa ameelekezwa, na mwamba walipoweza kumtafuta huko walimkosa, yani walitafuta kila sehemu wakiwa wameshika bunduki na matochi, lakini mwamba hakupatikana. Hasa yule bidada ambaye siku ya jana alikuwa amemlamba kibao mwamba alikuwa amepigwa sana na amehifadhiwa ndani ya jengo hili hili. Bidada ndo alikuwa anaelekea kukata moto. Wakati huo mwamba akawa anarudi naye ndani ya hilo jengo, akapigiwa simu na yule mkuu wake, akaambiwa kwamba we fala, umeshagundulika, ondoka ndani ya mji haraka sana, kwa sababu utakwenda kukamatwa na maafande wako katika jengo lako. Basi wakamchukua yule bidada aliyekuwa ametekwa na mwamba siku ya jana, wakawa wanampeleka hospitali. Lakini pia ripoti juu ya ile inhaler ambayo ilikutwa katika eneo la tukio Ikaaminika kwamba ilikwenda kununuliwa katika duka la babake na Latika. Hasa wapelelezi wengine walikuwa wanajifanya ni ombaomba mitaani na walikuwa na track tu location za huyo Sani. Lakini Sani alipofika umbali fulani hivi akawa amejigongesha katika ukuta, na wakati huo huo, wakati Afande Shivani anaendelea na upelelezi wake, ghafla tu akakuta mwamba ameanguka kando kidogo ya barabara, akaanza kumhudumia. Pole kaka, umeanguka hapo, ulikuwa na shida gani? Basi haraka sana Shivani akawa amempakia mwamba katika gari na moja kwa moja akawa anaondoka eneo la tukio, lakini mwamba alijifanya amelala, yani yuko hoi sana. Kumbe mwamba akawa anatoa mkanda wake na huyu Shivani alikuwa anamchola tu. Dakika hizo hizo mwamba akatoa mkanda, anataka sasa kumkaba Shivani. Shivani akawa amemwahi, akaendelea kumuongoza tu hapo kila sehemu anakoelekea, anamvuta na mkaba. Yani mwamba alizamilia kabisa kumuua bidada. Hasa bidada akiangalia kwamba kadri anapozidi kuzembea zembea hapa akiendelea kucheza atajikuta anapoteza maisha. Sasa akamweka mwamba kwenye target vizuri, alafu akaenda kupiga breki ya nguvu, kisha mwamba akajikuta ametokea kwa mbele. Na mwanamama Shivani ni hatari na nusu, alimkamata mwamba kibindo na akamtembezea kichapo kizito. Na wakati mwanamama anaendelea kuwapigia simu maafande wenzake na kusema amemkamata mtu ambaye huenda anahusika na hilo tukio, ghafla tu mwamba akawa amechukua kitu chenye ncha kali akampiga nacho katika paja mwanamama. Mwanamama akajitahidi kuichomoa ile peni, kisha akawa anamfukuzia mwamba. Jamaa akakimbia mpaka kando ya kingo kidogo vya daraja na akaangukia katika maji. Bidada hakutaka kumwacha, akamfuata huko huko katika maji, akajitahidi kumkaba hapo ndani, lakini bado mwamba Sani alikuwa ni mjanja, akakimbia. Kesho yake alfajiri mwanamama anatokea hospitalini baada ya kufanyiwa matibabu kutokana na ile jeraha la mguu, lakini anaambiwa kwamba Sani ameweza kutoroka, kwani alikuwa amesaidiwa na mvuvi kando na ametoweka kabisa ndani ya huu mji. Hasa kuna video moja miongoni mwa video za zamani kidogo zinazomuonesha Sani, ni kwamba Sani kuna kipindi amewahi kumdhalilisha huyo Latika na watu wakampiga sana katika gari. Kwa hiyo Sani akaja kulipa kisasi kwa kumuua kabisa Latika, ndio ile sababu ya mauaji. Na wakaagiza maafande wahakikishe kwamba hii video inatapakaa katika mitandao ya kijamii ili kuhakikisha wanakwenda kumpata kiulaini sana. Sani kibarua kimekuwa kizito sana. Mwamba anajifanya wa kike, anatembea katika mitaa kwa sababu habari zake zimetapakaa karibia kila kona anayokwenda. Akaanza kumpigia Pandit Ji anamuomba msaada, lakini mwamba akasema mimi siwezi kufanya kazi na wewe. Mtu gani unakamatwa na kamera kizembe namna hiyo mpaka picha zako zinakuja kutapakaa katika vyombo vya habari, mjinga wewe. Sasa hichi kitu kilimuumiza sana Sani, na akasema atakwenda kulipa kisasi kwa wote waliohusika na waliomtumia kufanya matukio mbalimbali katika maisha yake. Akamchezea mchezo mtoto wa mwamba Pandit Ji akimwambia kwamba kaka yake anaumwa. Hasa wakati bidada amechanganyikiwa, jamaa akaja na pikipiki pale akijifanya anataka kumpa bidada msaada ili lengo aweze kuwahi hospitali, na hapo hapo akawa ameweza kumtumia picha babake akimuonesha kwamba binti yake ameshategewa bomu, muda wote anaweza akafa. Na wakasema ili aweze kumwachia yule mtu asiweze kulipukiwa na bomu, basi afande Shivani anatakiwa ajitokeze mbele ya umati na azungumze kwamba ile kesi alikuwa amekosea kumtaja mwamba Sani, ilikuwa ni makosa tu, aweze kuaminisha watu hivyo. Lakini mwanamama Shivani akaona ujinga, usiweze nikafanya jambo hilo hata kidogo. Basi wakaendelea kufanya upelelezi na kuyashtukia maeneo yoyote yale ambayo inaonekana kwamba huyu jamaa huenda alikuwa amepiga simu kutokea hayo maeneo. Wakaja kugundua kwamba kuna eneo fulani hivi la kiwanda simu inaonekana ilipigwa kutokea hapa. Wanakuja kutazama, mlinzi alishauliwa. Shakawati akazidi kusema kwamba tutazidi kuwapoteza watu kila dakika, unatakiwa kusimama mbele za vyombo vya habari, wewe kafanye kile ambacho Sani amekuomba ufanye, sio kuendelea kupingapinga hivyo, watu wataendelea kufa. Mapolisi walipata shaka kwamba isije ikawa huyu mwamba amemhifadhi binti wa Pandit Ji katika haya maeneo. Hebu ngoja tuendelee kutazama, kwa sababu dada aliunganisha doti akaona kwamba isije ikawa ni katika eneo hili hili. Katika harakati za kuendelea kuchunguza, ndo akaja kugundua kwamba mwamba alikuwa amemhifadhi binti hapa hapa. Zimebakia sekunde kama 18, wamefanikiwa tu kumkomboa bidada na bomu likawa limelipuka. Basi mwamba Sani baada ya kugundua kwamba misheni yake moja imeweza kufeli, akampigia Benao na akamwambia kwamba wewe ni mfanyakazi wa karibu kabisa wa mwamba Pandit Ji. Sasa nataka unisaidie jambo moja rafiki yangu. Nataka unipe mission ya kuweza kuifanya. Nataka unipe mission au kazi yoyote ya kuweza kuifanya kwa wakati huu. Lakini Benao akasema mbona watu ambao nilikuwa nahitaji wasambaratishwe tayari wameshasambaratishwa kama yule mwamba Kamal. Hasa habari zikawa zinazidi kutapakaa katika mitandao ya kijamii kwamba afande Shivani ni kama hawezi kufanya kazi yake kwa sababu haiwezekaniki kabisa mhalifu aondoke mikononi mwake, na anadai kwamba huyo mhalifu mpaka alifika hatua ya kuweza kumkamata. Sasa maana yake hii inamaanisha kwamba afande ni dhaifu. Na bidada Shivani akaambiwa kwamba kwa nini asiache hiyo kazi kwa muda kidogo ili kupisha haya mambo yachunguzwe na wanaume. Lakini bidada akajitokeza mbele ya waandishi wa habari na akasema kwamba wanawake pia wana haki ya kuchunguza kesi kama hizi. Basi baada ya hapo bidada akawa anarudi nyumbani. Wakati huo akapokea simu kutokea kwa mwamba Sani akisema kwamba hotuba yako imenigusa sana, umeongea maneno mazito sana katika vyombo vya habari, kweli wanawake mnaweza. Na akasema muda si mrefu nitakwenda kupiga tukio moja tu kwa mwanamke ambaye anajifanya na mbwembwe na sifa kama wewe, subiria tu. Sasa wakawa nawaza target ya pili ambayo itakwenda kupigwa na huyo mwamba Sani ni yupi? Sasa mwamba Shakawati akasema mtu ambaye atakwenda kupigwa tukio anafahamika kama Sunanda, na Sunanda anaonekana kuwa na nguvu kisiasa kuliko mwamba anayefahamika kama Benoit. Sasa nahisi kabisa kwamba Benoit atakuwa anamjua Muuaji. Hasa Mwamba Sani hajui kwamba polisi wameshaelewa mchezo wake kwamba yeye atakwenda kumuua Sunanda. Sunanda alikuwa bize kidogo kuelekea katika maeneo ya tempo kwenda kufanya ibada kabla ya uchaguzi mkuu kuweza kufanyika. Na walikuja kushtuka kwamba kuna mtu ambaye anafanana sana na Sani katika hayo maeneo. Watu walipotoa ripoti, basi wakaanza kumkimbiza jamaa katika gari. Na baada ya kumkimbiza baada ya muda mrefu, anakuja kugundua kwamba Mwamba sio mwenyewe bali ni mtu alikuwa amelipwa na Sani kuhakikisha kwamba anawachanganya polisi. Na mwanamama akasema Mwamba Sani hawezi kupenda sana makimbizano na polisi kwa sababu ana tatizo la asma. Kwa hiyo Sani ni mtu wa kujificha jificha. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Sani akawa maeneo yale yale ya tempo. Kumbe Mwamba Sani alikuwa ameshamkamata Sunanda na anamshambulia vibaya sana, huku akiwa amembeba na binti yake pia. Na akaanza kumuonya binti wa mwanamama Sunanda kwa kusema kwamba kama na wewe utataka kuwa jasiri kama mama yako, basi utakuja kufikia hatima mbaya kama hiyo. Usiwe mwanasiasa wala usiwe na mdomo mwanamke, sawa? Basi Shivani akaendelea kuzunguka maeneo yaliyo jirani na tempo kwa sababu anajua kwamba Sani hawezi kupenda makimbio kimbio kwa sababu yeye ana tatizo la pumu, lazima atakopo mitaa ya jirani tu na tempo. Alipita katika nyumba moja hivi akawakuta wanandoa wawili, akawa anahisi hii nyumba mbona imekaa kilokoloko hivi. Hao wanandoa akasema kwamba hakuna mtu hapa ndani. Basi akawauliza kwamba naweza nikachaji simu yangu, akawa anamkatalia. Akaanza kuwahisi hao huenda bana watakuwa naficha kitu. Lakini baadaye mwanamama akafosi akaingia mpaka ndani. Wakaanza kusema tafadhali bana usiende huko juu huko kwa sababu Sani amemkamata binti yetu na amesema kwamba kama tutapiga tu simu kuomba msaada basi atakwenda kumuua huyu mtoto wetu. Bidada akachomoa pipe na moja kwa moja akazama ndani ya hicho chumba ambacho anaamini kwamba Sani atakuwepo, lakini kabla hajafanya chochote kile, Sani akampiga katika eneo la kichwa na haraka bidada akawa ameanguka chini. Akamfunga atazame namna atakavyokuwa anawatesa wakina Sunanda. Sasa wakati anaendelea kumshambulia Sunanda, mwanamama akaanza kusema, yani wewe ulivyo muovu kama baba yako vile vile. Baba yako ni mshenzi, yuko gerezani, alimuaga mke wake kisa mambo ya kijingajinga tu, alafu na wewe leo hii unafanya njia ile ile ya babako. Unakumbuka kwamba babako alitaka kutoroka, alafu wewe ndio ulikuja kutaja location ya wapi babako aliko, na wewe iko siku kuna mtu atataja location yako. Mwamba alikasirika na akaanza kumpiga vibaya sana Shivani, piga vibaya mno. Alafu baadaye Mwamba tatizo lake la pumu likawa linajirudia, jamaa anatumia ile inhaler. Na Mwamba akawa bila any control yote anaanza kusema mamangu alinipenda na alikuwa ananilinda kutokea kwa babangu, ndio maana mimi nikataja location ya wapi babangu aliko. Acha kunisemea mamangu wewe mjinga wewe. Hasa ile familia ambayo ilikuwa imetekwa wakajikuta wamechukua makopo ya rangi wakamwagia Mwamba usoni, kwa sababu jamaa ana tatizo la pumu, basi hii dawa itasababisha yeye aweze kukosa nguvu kabisa. Na mwanamama Shivani kama alivyokuwa ameahidi kwamba iko siku atamkamata jamaa na atamwadhibu mbele ya umati, kama alivyokuwa ameahidi ndivyo alivyokuwa akimtembezea mikanda Mwamba mpaka mbele ya public. Na mwanamama alikuwa amechoka sana, basi Mwamba akaendelea kutembezewa kichapo kizito. Sasa kuna wapambe ambao na wenyewe pia walikuwa wamepatwa na majanga, watu wakaanza kushambulia pale, na baada ya kipigo kizito Mwamba akawa amepoteza maisha pale, na huu ndio ukawa mwisho wa movie hii. Lakini kabla hujachomoka, wakubwa, tukutane katika movie hii kali sana.
Ambaye aliwahi kumfurahisha lakini aliwahi kuondoka na vitu vyake.
I know.
Mimi ni mgeni wa Femi. Fernando akaambia najua. Alianza kusachiwa.
One of his playthings, right?
Ambaye ni moja kati ya vitu vya kucheza, sawa?
I need to be sure
Nahitaji kuhakikisha
that you are not one thieving.
kwamba wewe sio mtu wa kucheza hii michezo ya wizi. Sachi mpaka chini ya chuchuba.
Na kama wewe ni above 18, yani juu ya miaka 18, basi nikaribisha kuicheki tamthilia hii kali sana, ina vipande 9 tu, utaipata kwa mtonyo wa shilingi 2000 tu. Enjoy inbox kupitia nambari yangu ya simu kama unavyoweza kuiona hapo. Ukija inbox niambie tu kwamba nahitaji movie ya town. Utakaposema tu movie ya town, basi mimi nitaelewa ni movie gani ambayo unahitaji. Haraka sana fanya malipo yako ya shilingi 2000 afu njoo inbox.